Ajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Waswahili, Waswahili, itoshe kusema Harmonize hajawahi kumpenda mwanamke yoyote isipokuwa Kajala, kwa sababu mimi nimejiuliza posti ambazo alizoziposti miaka mitatu iliyopita alikuwa anaziona yeye peke yake, pengine hao wanawake wote waliokuwa nao walikuwa hawaoni, kumbe mwenzangu alikuwa anaziangalia.
Lahbeka, rahbeka. Ah. Aha. Hiyo ndo itoshe kusema bwana Mswahili, na mimi nishagundua furaha yangu ni wewe.
Furaha yangu ni wewe.
Ah. Bwana, mambo yamekuwa moto sana kupitia mitandao ya kijamii na kubwa zaidi ni kutembelea kurasa ya Harmonize. Tumeweza kugundua kitu cha utofauti kabisa. Wakati watu wengi wakiamini kwamba Harmonize aliweza kuachana na Kajala, kumbe ilikuwa ndivyo sivyo. Waliweza kuachana kweli, lakini moyo wa Harmonize siku zote, Mswahilina anavyokuambia, ulikuwa kwa Kajala, kitu ambacho kimethibitishwa na baada ya kuriposti.
Ulibaki
Bwana, inaonekana bwana, posti hizi ambazo tunaziona leo hii za Kajala na Harmonize katika kurasa ya Instagram ya Harmonize zilikuwa zimekuwa hidden, yani zilifichwa na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuziona isipokuwa ni Harmonize mwenyewe.
Zilifichwa.
Sasa swali la msingi Mswahilina, kama kweli mliachana, kwa nini ulihide post? Kwa nini usingefuta post?
Mimi niseme kitu kimoja mjumbe. Harmonize na Kajala waliachana kweli, lakini kiusema kweli mioyoni mwao sasa, ndani ya mioyo yao hawakuachana.
Sure. Hawakuachana.
Ndio maana hata wakati ambapo Harmonize anafanya jitihada za kurudiana na Kajala, Kajala alikuwa akiteseka moyoni, maneno aliyokuwa akizungumza.
Ah, Kajala ameteseka. Kajala alikuwa mwanafalsafa ghafla. Kila ukitembelea peji yake unakutana na misemo na hau, vishazi, nomino, vishazi shirikishi, kila aina ya semo unaikuta hapo.
Naam, vijenzi. Naam.
Hii ilikuwa inaonyesha namna gani hawa wawili wote walikuwa wanateseka.
Wameshibana.
Lakini sasa kubwa zaidi, kuelekea sasa katika ujenzi wa penzi jipya, si jipya kwa maana ya jipya, lakini mwendelezo wa mapenzi yao bwana.
Ni mara ya pili sasa wamerudiana. Maana waliachana wakarudiana, wameachana tena wamerudiana.
Waliachana, wakarudiana, wakaachana, wakarudiana. Sasa Harmonize unaambiwa ametengeneza gym special for bebe.
Jamani, kubwa zaidi ni kwamba ukiachana na maneno ambao waliwekeana nadhiri kwamba Kajala aliweka nadhiri kwamba umesikia ile kwamba ile nadhiri inadhihirisha dhahiri shairi kwamba watu hawa wataishi siku zote maishani mwao, kwamba Harmonize nitakupenda leo, kesho, na hata milele.
Nilisikia. Hata milele.
Maana yake hatokaa hata siku moja amuache wala asiache aache kumpenda.
Kwanza bwana Mswahilina, Kogwa ni kitu ambacho nafahamu. Maneno ya mwanamke, sawa, maneno ya mwanamke huwa hayatoki mdomoni.
Yanaishi.
Kwanza hayatoki mdomoni. Na ukimwangalia Kajala kwenye ile statement ambayo aliweza kuitoa, ile statement ilitoka moyoni Mswahilina.
Naam, naam.
Mwanamke hawezi kupromise. Sisi wengine, sisi wanaume kusema yale maneno wakati tunahitaji nani tu 1 2 3. Mtoto ukimwangalia uelewe, hapo unamwambia nitakupenda leo kesho hadi milele. Ile Mswahilina jambo la kawaida, lakini kwa mwanamke tena mbele ya umati, mbele ya umma, ile ni ngumu, ile ilitoka moyoni, ile ilitoka moyoni.
Kadamnas. Ile shekhe ile ilitoka moyoni, na ndio maana ilikuwa inamtesa sana siku zote, kwa sababu mkiweka nadhiri, hakuna kitu kigumu katika maisha kama kuweka nadhiri halafu mkavunja ile nadhiri ambayo mliowekeana.
Ah.
Kwa hiyo inakupa tabu katika maisha yako yote kama ulivunja ile nadhiri ulioiweka. Sasa mfahamu maana ya nadhiri jamani. Nadhiri ni viapo. Muwe mnajua maana ya viapo. Ukiweka kiapo na mpenzi wako ujue hicho kiapo kukivunja ni ninyi mpaka mje nani?
Na unajua kwa nini kinatesa? Kinatesa kwa sababu umeweka mbele za watu, na watu ndio wanaokutesa. Kumbuka hii kapo tangu imevunjika, mashabiki, mafans nazungumzia hapa, wapenzi wa Harmonize na Kajala walikuwa wanateseka sana sana sana.
Walikuja juu sana, na pia vile vile kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wakipigia upatu jambo hili ili lirudi, ikiwemo Stan Bakora aliposti sana, alihangaika sana. Kusema kweli yule ni kuwadi wa taifa, pamoja na Mwijaku.
Mwijaku mwenyewe alikuwa halali.
Stan Bakora na Mwijaku wamefanya kazi kubwa sana sana.
Mimi kama mjumbe ninawatambua hawa watu kabisa na nimewaweka kwenye listi yangu ya watu ambao wapatanishi wa masuala ya kindoa.
Wapatanishi.
Unajua katika kitu ambacho ukiangalia upande mwingine, tukirudi kwa Mwijaku, ukimwangalia vizuri ni mtu ambaye kama bobwaja bobwaja, lakini ni mtu ambaye anaheshimu sana mahusiano. Wewe muangalie vizuri Mwijaku, alafu muangalie namna ambavyo anaishi na mke wake.
Naam.
Lakini pia muangalie vizuri Mwijaku akiwa anatengeneza content akizungumzia mahusiano ya watu wengine. Utagundua ni mtu ambaye anaheshimu sana swala la mahusiano. So far kwamba tunarudi tena katika issue ya Harmonize pamoja na Kajala.
Naam.
Hawa watu wamerudiana na kurudiana kwao sio kwa bahati mbaya.
Si bahati mbaya.
Hawa watu wanapendana, sawa? Na hawa watu wanapenda kuwaona wakiwa pamoja. Sisi kitu ambacho tunaweza kusema kama AfroMedia, kapu hii ni miongoni mwa kapu ambazo pendwa sana.
Lakini kubwa zaidi jamani, katika hizi picha ambazo amezirudisha Harmonize, jamani, ukianza kuzifuatilia hizi moments, yani ni moments ambazo kimsingi ukikaa peke yako na kukumbuka au kuangalia tu zile nyakati ambazo mlipitia wewe na mpenzi wako, yani kama usipommisi utakuwa na matatizo, kwa sababu ni moments ambazo ni nzuri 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 nzuri. Yani picha nyingi ambazo zilikuwa katika account ya Harmonize ni picha ya yeye pamoja na Kajala.
Mswahilina, mimi ni mtu mzima kidogo. Kogwa wasiomfahamu, Kogwa ni mtu mzima kidogo na naelewa masuala ya mahusiano na mapenzi. Harmonize na Kajala, hawa watu walikuwa sio wapenzi tu, walikuwa ni zaidi ya wapenzi, kwa maana kwamba walikuwa ni zaidi ya marafiki.
Kuna hili kubwa zaidi hapa.
Ukiwaangalia vizuri.
Kuna hili kubwa zaidi. Kwenye hii posti ambayo mnaiona hapa ya Harmonize na Kajala, Kajala akiwa anamwashia sigara Harmonize. Sawa eh? Kuna maneno mazito sana aliandika hapo Harmonize. Akasema she knows me better than anybody, even my mom at this age. Yani anasema love you homie, alafu kaweka vikopa kopa pale. Unajua maana yake kwa Kiswahili sasa Waswahili ni watafsirieni.
Sema wewe bwana, mi Kogwa sijasoma bana.
Anasemaje? She knows me better than anybody, even my mom at this age, love you homie. Anasema unanifahamu kuliko mtu yeyote yule mpaka yani kufikia umri huu, hata mama yangu hanijui kama wewe unavyonijua. Unajua ni maneno mazito.
Sure, ni maneno mazito sana. Ndio maana kuna kitu nilikuwa najaribu kuambia Mswahilina hapo kwamba hawa watu maisha yao ukiangalia moment zao ilikuwa si tu wapenzi, ilikuwa ni zaidi ya upenzi, ni zaidi ya urafiki.
Twende kaka. Ndio maana kama homie.
Umeelewa? Yaani ukiwaangalia vizuri ilikuwa ni zaidi ya rafiki. Sasa miongoni mwa mambo ambayo watu wengi wanajiuliza na wewe utagundua kitu. Harmonize wakati wa Kajala na Harmonize mbali na Kajala, utaona difference hata ya trending katika mitandao. So far kwamba Kajala pia kwa nafasi yake alikuwa, ukiachana kuwa ni mpenzi, alikuwa ni rafiki, alikuwa ni mshauri, lakini mbali zaidi pia alikuwa ni meneja wake.
Alikuwa ni mwana. Alikuwa manager.
Sawa, alikuwa ni meneja wa Harmonize.
Hii ndio kusema kwamba hakuna aliyekuwa bora zaidi ya Kajala miaka yote au katika mahusiano yake yote nani Harmonize.
Mimi ninaweza nikasema, sawa, mimi ninaweza nikasema hata ukinikurupusha usiku sasa hivi, ukiniuliza mwanaume na mwanamke nani anafaa kuwa manager, nitakwambia ni mwanamke.
Kwa nini mjumbe? Hebu tudokezee kidogo.
Mjumbe, mimi ninasema kabisa, ikiwezekana hata sera ziwekwe hivyo, manager anayefaa hata kwenye mataasisi ya umma, mataasisi binafsi, ukitaka mambo yako yaende, mweke mwanamke kuwa manager, ili mradi awe anajua anachokifanya. Kwa sababu gani? Mwanamke ana uwezo wa kuhandle, sawa, vitu 7 ndani ya dakika moja. Mwanamke ana uwezo akiwa amenjika maharage jikoni, yuko nje anafua, amembeba mtoto, kazi ya ngapi hiyo Mswahilina?
Ya pili.
Sawa, akitoka ataanika nguo, atarudi kwenda kuchochea maharage. Sijui unanielewa Mswahilina? Akiogundua kitunguu hakuna, atakimbia sokoni. Umeelewa Mswahilina? Nguo ziko pale pale, mtoto yuko mgongoni, maharage yako jikoni. Umeelewa vizuri Mswahilina? Sawa. Na hapo hapo bado hatatakiwa kujua kama mmeo yuko ndani ameoga hajaoga. So far kwamba ndio maana anasema manager, kumanage things, kumanage vitu. Kajala kwa Harmonize aliweza.
Na katika hilo ulilozungumza mjumbe, hilo jambo liko sawa kabisa, lakini kubwa zaidi kuelekea kujiandaa na maisha yao sasa ya kuwa pamoja tena, Kajala kurudi Konde Gang headquarter.
Maandalizi ni makubwa sana.
Maandalizi yapo bwana, jimu imeandaliwa.
Maandalizi ni makubwa, gym ya maana imeandaliwa. Kama tunafahamu hawa watu wawili, ndio maana nasema kwamba hawa ni watu ambao career zao, hobby, sawa, Yani character zao kwa kiasi kikubwa zimeendana, wamefit together.
Watu wa mazoezi.
Na Harmonize kitu ambacho kimemfanya amrudie Kajala ni baada ya kuona pengo. Katika kipindi chote Harmonize hajapata mtu ambaye amemechi naye. Yani umenielewa?
Amezunguka lakini bado.
Amezunguka lakini bado anaona nina gap. Na this why tunasema kwamba hata mwanadamu mwanamume wakati anaumbwa, sawa, Aliangalia hakuona kufanana naye. Mungu akatambua.
Mungu alimuumba Adamu akamupa anana.
Bwana we. Alipotambua ule upweke, sawa, akamtolea wa kufanana naye. Sawa, akatoa ubavu wake wa kushoto. Sawa, akamtengeneza mwanamke. So far wewe ili uweze kupata ubavu wako ni lazima umpate mtu ambaye una match ubavu wako. Ukiangalia ubavu, uangalie ubavu wa Harmonize na ubavu wa Kajala.
Mnafanana.
Ukiuangalia vizuri unaona una match, una fit, sawa. Ukitafuta ubavu ili mradi ubavu, ndugu yangu, utajuta.
Naam.
Lazima utafute ule ubavu wako. So far mimi kwangu jicho naliona kabisa Harmonize ni ubavu, na Kajala ni ubavu wa Harmonize.
Naam, sasa mi niseme tu kufikia hapo tumethibitisha kwamba wamerudiana na pia vile vile ni officially kabisa, lakini pia vile vile tusubiri mazuri zaidi yanayokuja huko mbele. Tumewajuza haya machache ambayo tumeyapata, sema tushare na ninyi Waswahili wenzetu.
Ukitaka kogwa nitoe neno, mimi nitatoa. Mimi hiana sina neno, natoa.
Toa
Yaliyopita si ndwele, tunaganga yajayo.
tuwagange
Hapa sasa tunayaganga yajayo.
tunaganga yanayokuja.
Ehe, kama ndo kwanza unaungana nasi, kubwa zaidi ni Harmonize ameweza kuliposti, yani amezirudisha posti zote ambazo
Ni kitu ambacho kigumu pengine kuamini kwamba jambo hili linawezekana, maana watu walikuwa wanashaamini kwamba lilishafutwa na siri kaitunza mwenyewe siku zote
lakini hizi bwana aliziweka private na alikuwa anaziona posti akimmisi Kajala, anaingia anaangalia picha we, analia ndani, analia we, lakini mwisho wa siku leo ameweza kuzilipost.
peke yake.
Hii hapa ni AfroMedia, usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu.